بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله، شكرا مجيد سبحانه وتعالى يا أحباب في الله. Chimo katika neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala zije nkuru muntu hatamburi neema illa mudahito nakabilo neema hii ya Ramadhani hitamburi mudawete kumukabrini kako nakhtamanu hata siku moja kwawe nakipata hapo ndio takiwo, lakini sasa takuona ni siku tu kama siku zingine. Leo manzine icho waje mtu azembele siku 10 za kanda zimalize masiku 11 na kigiloa ama ni siku 10 na kigiloa leo takuwa ni sawa tu insha Allah. Muhimu ni mtu kudadharata ya ahbabu fillah, ni kudadharata ni mwenyewe Mujitu subhanahu wa ta'ala mudai ondosho hai ni mfanyize fardhi kapapo shikamanishiza ayaman ma'dudat, ni siku za kuwalanga tu, ni habumoi tu na sitakumaliza na jinsi wanaziona vile chibuna chinafakata na umri wanao nafakata jisio umri wanao siku za kuwalanga zinafakata, kila mtu moi nasonga karibu na kabrio, kila mtu moi nasonga karibu na kabrio. Insha Allah taala tunaomba Mungu subhanahu wa ta'ala siku za khair hizi mchiwe katika watu walionilo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila chokuodhera ndio itakutiro mahaba nawe kuondoka kufanya ibada itakutiro takuwatambula kwa watu hawa waondoshere dunia kakao watakuwa nayo kima, washikamene na Mujitu subhanahu wa ta'ala, washikamene na Qur'ani, wampenzele Mtume sallallahu alaihi wasallam, yujahiduna bi amwalihim wa anfusihim, shipeleka sote kwa shipeleka ruhuye na kabilowa choondoka kama Saidina Talha muda siku ya Uhud isabeta hisabu zimingiwa ntale takriban 75 katika malongoye. Saidina Khalid ibn al-Walid na kabilo hadile ntaku mahala yataka mo katika malongo ya jisi ila imujaraha imo bishila katika zito. Sasa tena leo tutamkuodhera sahaba mkulu na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika wajoingilo kandra katika Islamu, na yeye Khabbab ibn al-Arat. Huyu Khabbab na kabiloni awajiwa kandra waingilo katika dini na takuwa nayo watu kuondoka kumdafia katika mui wa Maka, ni awaje mustadhafina waondoshere china Sidina Bilali, china Khabbab, china Ammar ibn Yasir, siwo katika kabila hizi za Quraysh za kuondoka kwao wanakumnusura Sidina Abubakar chijaribu mdara kabila ile kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam chimdara watu wanakuondoka. Hawa ni masakini daraja ya misho, lakini waipenzele dini ya Islamu awajizitazumu katika makafiri kwa chondoko choonelo kama Abul Jahali cha dini yuzi hadiri awa Ammar na familia Ammar na tena nini mimi ni wahalike mublele baba chihada ishkoma saa za shpindi kazi sikita wene iwa ikali na nikilani karka iwa na nikilani chimeka kandana na oni mbeleze manaisu na kwa Ammar na rudenuma tu kwa na rude na kufure mama ye mublele mbeleke mambile kala bure tutakofisha ruhuyo tu. Isa Sayyidina Saad bin Abi Waqas imani mudai wangiro dagamena malongo yao hata mfanyee bali kwa mama ye maana mame maana wami dini yenu kasize kwa ufarama muntu na kuwa bari kamzelewe wewe bari ondoka lata dini ya Muhammad ndio irudile chiza mi takandala mpaka kufa. Saad bin Abi Waqas nakabiloa mambile mama ye bebla siri kalente mena kwa taabani na mama kasasa sura lochi wanazoruhu alfu icho kuka moi moi icho khusalla moya akhiri mitakilata ina khairi dirkiri jilili ndio chorudaruhuye chondoko chijo. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba kama awa mustad'afina walikuyemene walikuwa dhaifu, tana nguvu, tana jeshi yaye kenda kupigana nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam pita chiwasawarisha tu sabran ala Yasir fa inna mau'idakum aljanna, tani sabri ni siku za kuwaranga, fa inna mau'idakum aljanna, si talile ibra nkuru chiwawe modibu umumaradhi na kuathirika sabran tana sabri tu ni siku za kuwaranga, fa inna mau'idaka aljanna insha Allah, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sio?
Tu mara zingine atakapelekwa atakasa janaza kama wajazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Choondoka chisawarata Mujitu subhanahu wa ta'ala, malipo ni makulu. Na kambiloa sahaba kama huyu ni uje wasilimiro kandra na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikochimpenda penda zaidi karanta na sahaba huyu, na walikukandra tu dini ya nzizo. Huyu Khabbab ibn al-Arat ni katika waje wasilimiro ni make Mtume chingiro katika Darul Arqam hapo chingiro cha barshu dini kasiri walikomoi katikao ni huyu nakabilowa chimaliza sahaba kama huyu nakabilowa mudaye waliko ipeta habari waliko yeye ni mtana katika waja uzila jisa china awaje wengine na yeye ni katika waja uzila ondoshele hadire uje waliko umuziro mambe ondoka ruda lata dini hii chiza na kuadhiba mambe ni kuna adhiba tu jisa china Saidina Bilal ni kuna adhiba tu ondoshele shtala chuma chimulo chishtila katika amulo chimandika chitani kake nangala dini chileka rahasi chintala chimandika ila chita chimandiko chuma chimullu chishtomo katika amulo chimambisa malungoni kake mpaka na mai chuonoa sahaba kama huya jisaye waliko chiadhibiko na chidibiko lakini wanayothabati shishiri dini ya mujitu takuondoka kurudaka hapa wala hapa mpisha bawe fanya ban adhiba wala tamutunna illa wa antum muslimun khair nife islamu ninaiwa siku mbili tu adhabu kama hizi sitakumaliza. Ni katika sahaba zita zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliko naye tangu za Badri na kabila masahaba ahlu Badri wana daraja nkuru kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Jibril Mtume sallallahu alaihi wasallam muzize mambie Mtume jisai kinu ahlu Badri hapa katikinu awa ahlu Badri waenzo katika zita za kanda za Islamu wana heshima gani kitu kinu mambie na heshima nkuru hapa mambie si kila malaika ondoshero ingiro katika zita za Badri kuzimu zima ya heshima wano ije nkuru wana malaika waondoshero Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala deni walikuwa Islamu hapo ni 313 makafiri ni alfu wa kam hawa wanaochizi farasi ya bomo panga bomo tatu wako waliko tayari, lakini Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dichwa mimi ni malaika waondoshero wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Mujitu Subhanahu wa Ta'ala ndio masahaba wengine ondoshero silimiro hadire mujasitu waliko makafiri chimo katika zita za Badri chiwona panga tulio jisi chita tukotili wala mtu tumona nani hata kubishiro tumona mwenyewe jalla jalaluhu ondosheri katika Qur'ani atadiri kwa yeye tumile malaika hapo Mujitu Subhanahu wa Ta'ala nakabilowa Khabbab ibn al-Arat waliko ni muntu 40 kafanya mpanga kisifanya mpanga kazi waliko ni kama mfuzi sio odoa tuondoka shifanya panga shifanyo chimaliza nakabilowa baada hapo jisaye dibu zimelelo shadidi adhabu zakhpisho zuma iliachita kabilowa za mulo malungo mpaka fashaka dhalika ila nabii sallallahu alaihi wasallam enzele mshtakili mtume sallallahu alaihi wasallam dibu zimbele nyingi ya Rasulullah Allahumma ansur Khabbaban moja mnusure isotele moja huyu mnusure maskini masakini awa kuwaona kena na takatizo jisi sote moja mnusure na kabiloa chimaliza na kabiloa ni katika waje wakandra ondoshero dhihirishizo dinie na chimaliza na kabiloa mujitu subhanahu wa ta'ala hadire ondoshere mnusurile oyo chimaadhibo ka dua hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu mletele maradhi na yeye illa shitalo chuma shipisho chitani tu shimtuzo kaye nakhtura illa takatizo naye ndio huwa ashkari kamba Khabbab wewe DJ ana pisha shiweka ruhuye ha i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan hapa hapa tawni ndio akhira na kabiloa walikujisawa chimonero na kabiloa al-As ibn Wa'il waliko ondoshere mfanyilize mpanga sura mfanyilizo ondoshere mambile pesa za ikomee wakati wawe kumpa hizo pesa za mambile la u'tika hatta takfura bi Muhammadin kama awe nasula pesa zo kulipoa mimi pangala nilipete illa.
Mkufurile Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri la akfuru bi Muhammadin hatta tamuta thumma tub'ath, misi mkufurili we atakifa baadhi tashfufuliwa tena kwa mita kuondoka tamkufuru la Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire shimaliza basi naye mambile mita kwa tajiri atakifa so chintu mita khupa oko akhira takhupa hizo pesa ukafir anaki unaambiwa naambile qala al-as idha bu'ithtu, basi nikiondoka shifufulowa kana li mal, nitakuwa na mali huko akhira, fasawfa aqdika, takuondoka takulipila hiyo deni hiyo. Mujitu subhanahu wa ta'ala kapapo tumeshikiliza aya Mtume sallallahu alaihi wasallam, afaraita alladhi kafara biayatina, mene oyo muntu kufurlilo aya zitu oyo ondoshero na kudao wakala la utayanna malan wa walada, mitakenda siku ya kiyama takuwa wana watakurudiloa takuwa mali attala alghaiba ndo tali alghaibu hizo ziko ni ghaibu. Amittakhadha inda arrahmani ahda, amuna balani yana mujitu kwa itamrudia mali tampa kila kitu. Kalla hakwa tashfanyaye sanaktubu ma yaqulu, mikodhi aya ile kihado takaandika si wanamuddu lahu min aladhabi madda, siku ya kiyama shitamurulil adhabu yakumhalika kama ina miliza menzile wanarithuhu ma yaqulu wa yatina farda. Zote hizi zitakiziweka za aina kwa dogo kila chintu takuyayepeke takumali yawma la yanfa'u malun wala banun sio illa man ata Allah biqalbin salim, qalbi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ondosheni na kudaa mita khubaka oko pesa zo basi kama suna sharti mo kufuri le mtume mambile wetatifa hata chondoka gal imani wengiro danga namazi yao nakabilowa chimaliza ondoshele sahaba kama uya nakabilowa Khabbab ibn al-Arat ondoshele Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyize muakhat bainahu na sahaba mingine Miqdad nakabilowa chimaliza ni katika masahaba ondoshele kukomeza da'wa inenzero enzere Kufa enzero Iraqi yeye anafanya da'wa nakabilowa ondoshele hapo ndio mahala firo ondoshelo msalililo ni Sayyidina Ali msalilo na karkai na msalilo na kabilowa mtu chando kwa ni mema ni janani kasa maneno ya Sayyidina Ali na kwa do hadia rahimallahu Khabbaban jana mrahimu Khabbab dile aslama raghiban sirimire hali na khpendo dile islamu tena kuadhibu wakamu sirimire hadile wahajara ta'ian mfanyize hijra ondoshele rashize mtume hali na khti'o kwa aina kulato kila chintu hadile waasha mujahidan hishize hali ye katika jihadi ya Mujib subhanahu wa ta'ala hadile wabutulia fi jismihi ahwala malungoi aya dia pisirhari lamna kalamuna ya mipisho lamna kalamuna hadile walan yudayyi Allahu ajrahu mujitu hatumbashiriza ajri za kila mtu atakayeondoka kufanya zema takabilowa ondoshele ishize Kufa mamake ndio opposition katika Iraq sahaba kama huyu Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu wa ardah. Sahaba mwingine huyu wasista mponderuka hima hima naye ni Abdullah ibn Abbas bin Abd al-Muttalib al-Hashimi. Huyu ni maana wa mtume maamie. Al-Abbas na Abdullah ni muntu na mkule. Usa huyu ni mujanawe na kabilowa ni sahaba mkulu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ondoshero pokere hadithi 1660 zawete kizuono mahala mingi an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ardah. Ni sahaba kama huyu maneno makulu yayepe la zawadi na mtume nasi takadira kuondoka kutumikira Mtume sallallahu alaihi wasallam saa zote tachidarawa uni kijana tu latekambele tu chondoka chimpata maana chondoka chimpa da'wa na iwa kwa maana takuondoka tukizihafidha kule. Isa katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pero mambile ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe maana mimi nakubarisha kilima sura sura chondoka chistumikila hapa duniani na akhera takuliwana na sisi situmikila kilima hizi za Mtume, hii ni zawadi, ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chondoka shitumikila shitakuliwana duniani na akhera. Kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kadani ihfadhillaha yahfadhk, Hafidha awamir za mujitu apa khamurile fanya apa khurebere reptama mujitu takhafidhira kazi zo umri watakutula baraka mali watakutula baraka kila kitu. Khambi ini haramu la tasidare, hii ni dhulmu sifanye chiza takhutili baraka katika zintuzo wala katika umri wao. Hadire chimaliza mbarshize ihfadhillaha tajidhu tujahak, hafidhe mujitu mudawe na msulo tampata mbeleko mudawe na mtahajo sio mudawe utakuwa jawabu dibu dhiki misikitini tashika tasbihi sunna nini kila chintu khupere ndio honoe tena. Mudawe na kuhambiliwa mujitu subhanahu wa ta'ala, mudawe kubastansa ukuraha kila chintu mkumbuke mujitu naye katika adibu tukumbuka mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa katika maneno ya mbarshizo mtume chondoke nasi shtumikile, idha sa'alta fas'alillah, chiwawe na uhaja sidarawe hata kiasi gani fakatire mujitu subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Wewe uchambira presidente siji nambari hadda yawe na sulo ko tayari khukasa dikarka neema kumkuru huwa si presidente asona passport bigire tu pesa zina kupungukira mara moja la akaunti si tu yawe sulo khambe bigira tu huyu tena mapresidente wote mujitu subhanahu wa ta'ala kama mimi niko tayari mtaana wa niko tayari kukasa. Idha sa'alta fas'alillah, mume mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa idha ista'anta fasta'in billah, ingine gargari kama mujitu sendre huyu usahira mitakufanyiliza atapata kazi sura mkeo utakupenda kule yena mkewe la nile ye bado hana kazi ye kawayo khadra kwa wantu pesa mbele basi kalante katika nyumba za dhiki na kurba na shida. Idha sta'anta fasta'in billah, shikamana mujitu kalbi moka moi nombe mujitu subhanahu wa ta'ala. Shimaliza nako wa'lam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kichibarisha wote wetu, hii ni wasia Mtume. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi ummati, wote wote mashekhi masharifu watu nani na wote wachidirkamana wachisula kuondoka kumanfaisha chintu, lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, illa mujitu qad tu maadamu kuwaita kuondoka takufanya sihiri takufanya sihiri takupa chintu cha mujitu qad kila ni wanafiki, takupa maana mujitu kurebelelo ni wanafiki, takupa kazi ya mujitu takupa ni wanafiki, kuteleza na chako chawe nacho khairi sijibashe shika chako shika fakati mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire chimaliza nako Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'lam wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in, ninakutisha wallahi tafanya kadha kadha isa takufa wewe tiwa dunia nzima. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam wadirkamena kuletea madhara shadara ya mujitu subhanahu wa ta'ala hapendi hadi illa bi shay'in qad kataba Allahu alayk, ya mujitu qad kililo ndio takupata. Hadire rufi'at al-aqlamu wa jaffat as-suhuf, kalamu zilakandiko kudra hizo manzila tazondrela kila chintu yandishila na mujitu subhanahu wa ta'ala, hata izijebegi za dikilila manzila sikaushire mtu sikutishetishe mi wallahi tafanya jisi jisi moyo ni meno siku nakula ni ikone hati ujenda pizeni kufa nicho kuna piza takufa moyo awe takufa ntaku bure tu takuta khadra kupunguza. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan. Wallahi shekhi sharifu jini khadir kabila dakhamoy wala kupunguza dakhamoy maadamu ichokomela wakati wa utasawe kumboa manzile ile salam huyo nakabiliwa sahaba kama huyo walikozishila walikozazila katika muyi wa Maka Sayyidina Abdullah ibn Abbas kabla hijrati nabawiyati bi thalath sanawati. Tasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura hapo manzile Mtume miaka 53 umo yaumu 50 Mtume sallallahu alaihi wasallam isa muda Mtume chifo 63 huyo alikuwa miaka 13 tu, lakini wewe moi katika maalimu na masahaba wakulu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam takuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshero nombelelo dua Mtume sallallahu alaihi wasallam nakabiloa Ibn Abbas walikojisai shpendoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliko ni khadim ya Mtume shpenda kumtumika Mtume chimaliza kila yayi neno ondoshero walikuwa andishiro ndizo sunna nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshero pochela sahaba kama huo walikuwa ni mmeni mudai shitawaro shfanya jisi mudai chiraro shfanya jisi mudai jisi shfanya jisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo stendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire huyu iyo ilmu kuru ya Petro ni kuwa ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ondoshere shishire dufete jisi mabisizena hevesi Chimambe Allahumma faqihhu fi din, mojampe utambulo wa dini huyu hadiri, waallimhu ta'wil, peyo tambura kuawila hizo Qur'an, hii maana iliyo, hii maana iliyo zote mtambuze hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimhu alkitab, Qur'an hii miminie ilmu. Nakabila taku chondo kwa chimdiri kwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas, nakabiloa ni hibr ya umma raaitu tena na kuhada ngala jisai peto daraja sahaba maana chihaba huyu aliko jisai chimpendo mtume kimlazimu mtume yemenewe na funguo hadiya raaitu Jibrila marratayn fi baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, limene Jibrili kama to ya mimenewe kamtume nyumbani mara mbili. Mbe swali ya kanda maadamu khadira mwana malaika, naam khadira Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko ije hadithi ya Jibril nakabiloa mudai ondoshero dirkameno ile muntu takuwa na hiyo katika hadithi 40 ile muntu vetenguo haonyeshe tasafari nguo nempe ile kalente mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam mal islam, Mtume kimdhukurila mal iman wa mal ihsan mudai vushiro Mtume kimozo Sidina Umar nabiwa nawe au nani innahu Jibril atakum liallimakum dinakum, ile kimparsha dini ile Jibrili chia kasura ya sahaba chivilo Dihya. Mtume sallallahu alaihi wasallam mene mara mbili tu kasura za kakalila kabilowa jisai Mtume sallallahu alaihi wasallam na zomba basitamia mbili tu chisungura dunia nzima itakifanya miza sitamia nazo kukuruyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasura za kakalila mere mara kanda hiyo na mara nyingine tu mara nyingine chimilila kasura za sahaba chimilila. Isa Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma adire kuntu ma'a abi inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa indahu rajulun yunajihi, ni waliko nafungula hiyo kisa lamna yaye meno malaika Jibrili hadire baliko na wawe ni mtume amie hadire kamtume sallallahu alaihi wasallam wa indahu rajulun yunajihi, uko mtu ako nakuda naye nakuda na mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala al-Abbas alam tara ila ibn ammika kalmu'radi anni, tunamwona huyu kwa ni kama nakumpa mwongo. Faqultu innahu kana indahu rajulun yunajihi, amie tamona bataza hadire mambile, lakini uko muntu aina khudhunai waliko so kwa hapo nakujiwisha hadire aw kana indahu ahadun ya waliko muntu wako. Qultu na'am. Faraja'a ilayhi, chondoka chimrudila mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya rasul Allah hal kana indaka ahadun, waliko muntu kaako sowe. Fa inna Abdillah akhbarani annahu kana indaka rajulun tunajihi, maana baba ile huyo mtume amie sula kudha na mtume na mwana mtume lekeleka uko tantamu hawazi sai isabu maana na mambira ni tumona sowe uko liko muntu na kudha naye walikowe mambia mimi sikumona hii ndaba chenda chimuze mtume chenda chimuze mtume sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah hal kana indaka ahad fa inna Abdullah akhbarani annahu kana indaka rajulun tunajihi, walikuwa Abdullah na kuna bilami kuwawe walikuwa ni muntu walikuwa shkodho naye ni jisai. Qala hal ra'aytahu ya Abdullah, Abdullah nakuzani mmelezo hadiri. Qultu na'am. Qala dhaka Jibril, oyo ni Sayyidina Jibril. Illa mujitu nakomeza daraja waweta kuondoko khadir kuona malaika kama oya na kabilwa sahaba kwa huyo ni mtu dadhaleto katika Qur'ani tiskatiliwa zaidi. Sayyidina Umari na kabilwa Sayyidina Umari karka fadi zake ye mujana tu ashkari fadi zake kale tunawazere chondoka chimtira de huyu maana mwenye hikma duilla na mtume na ilmu sidaraweni tukachihabache isa tena chondoka hadire mara nyingine hata jawabu jisi na sharti cha dai yawe ibnu ammi rasulillah nawe na kwa dai jabu hii antu chihawa tayari maana chahaba una rai kila kitu katika watu wazima, lakini wawaye ondoshele pele wasia mambile maana wala kupa wasia mena kienda katika watu wazima au Sidina Umar na kukuza na kutila katika watu mambile iwa izi jabu izi tatu tarakaka la tufshina lahu sirra, sirri yawe takaso apo sondoke khtumandilani mara mtu ni mzelewe takuondoka vilila katika wazere Muke na mubliwe wanazoshida uko dhele zake uko dhele zake sondoke kenda kistawanya ndilani aminilawe kuondrele mi mubliwa halali na mi mubliwa mfanye jisi mukule mubliwa jisi mubliwa kenda ndilani zote ktawanya ni dhambi nkulu takuije isa na maambila maanawa la tafshina lahu sirran tila karkawantuwe muhimu mara zingine kudhura jawabu muhimu yakandra hadire sondoke sirri zawe takaso peka ndilani. Ya pili mami wasiya tatu mpero wala taghtabna indahu ahada, wala sondoke kwawe na mhamata muntu karibu nawe furuani khabari jisi jisi la si hamate hadire wala yajrina alayka kadhiba, hata siku sondoke kwa karibu wala fakhi. Tahadhara hamasho, tahadhara sirri kistawanyandilani, tahadhara wawe na khudha wanafakhi. Nakabilowa Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma nakabilowa mudaye welo mtu mzima mato waliko wele mashe waliko numake enzele katika safari ya Taif mahala mtume vunanzila waina kineza fanya da'wa inenzeze mudayo ikomero maka wa 68 hijria naye umumiaka 71 ondoshele file katika Taif. Lelo chenda viko msikiti vilowa Masjid Abdullah ibn Abbas viko katika Taif. Mtu chisulakenda kuziarata kabrie sahaba kama huyu takuona kabri iko hapo ni spendo katika spendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tafsiri hizi nyingi za Qur'ani zawe takuona spokela kake ndiye ondoshero ifasirilo jisa sura. Wanazuoni wingi wa tafsiri ya Qur'ani takhambila Abdullah ibn Abbas bapa hadire jisi basi takuba kitu kingine tukoije. Huyo ni sahaba wa pili. Sahaba wa tatu inshallah taala sitamalila huyu ni Suhaib ar-Rumi. Suhaib ni mmoja katika masahaba wakuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kambilowa ni katika awaje wa kandra na wasirilo, lakini ni katika awaje wa chaadhibuwa Bilal, Suhaib, Ammar na awaje wasito Khabbab, au chaadhibuwa adhaban shadidan kasani kama watu wao kuondoka nako ni watu waondoshe uzila, ni watu ije na kambilowa hadire Suhaib radiyallahu anhu hadire na kufungura lamna yaye ondoshero sirimiro hadire mi Suhaib na Ammar na kufunguro hadire mi na Suhaib chendere chisimeme Darul Arqam nangoni ndani mwa mtume na masahaba malawa chizimiro hapo washifanyo da'wa kasiri hadire faqultu lahu madha turidu Ammar dena muza Suhaib leo na sulani hadithi fajabani wa madha turidu anta wena sulani hadithi qultu lahu uridu an adkhula ala Muhammadin fa asma'a ma yaqulu min sula kingila sio sinema na sula kingila ben kasa tumtume ya ina kwa hadu sallallahu alaihi wasallam hadi wa inni uridu dhalika min amin simamishizo mlangoni na sula yote na mijisa watu wengine na mikingila kwa mimi nakikasiriza na kila chingilo chuono nuru za mtume sallallahu alaihi wasallam chisirimia ka illa mujitu subhanahu wa ta'ala innaka la tahdi man ahbabta lakin Allah yahdi man yasha. Chiwabai mto tapata taka amie mto ile taka hidayah huya kamujitu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Ammar nakuhada fadakhalna ala rasuli sallallahu alaihi wasallam mi na Suhaib chimingilile mtume sallallahu alaihi wasallam hadire fa'arada alaina alislam sherezi tarfa dini islamu faaslamna thumma kharajna wa nahnu mustakhfiyan chingile chisilimile chimalize kasiri katartibu chenzele kila mwana kiushiriza na kiitira ruhu wamita kenda kukondoa isi tena kila chendo khirile ni mbigo na kulindro ni adhabu za kulindro ka kasiri wachondo kwa dire waliko sahaba huyu ahadu sabiqina ila alislam karkuba kanra wafaketo ingiro katika dini ya Islamu numake hadire ni katika awaje wa kanra ondoshero adhibila fakana yu'adhabu liyatruka dina alislam hatta yaghiba anil wa'i chibigoa mbigo huyu na kabila Suhaibu mbigo wae chibigoa mpaka fahamu simpotela tashiwa ba ukope lata dini hiyo sila chipopoto chivuna ngoa hadire wala yadri ma yaqulu mpaka walikuwa haisi tena kudhani kai jimile chifanyowa.
Hadire paka mujiru subhanahu wa ta'ala, thumma inna rabbaka, hadire ishkizi aya, inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Awaje thumma inna rabbaka lilladhina hajaru, waondosho fanyizo hijra na hii ni katika moi fanyizo hijra enzeroka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadi min ba'di ma futinu, baada ya kupata mtihani mkali katika moi wa Makka, thumma jahadu, tumaliza ondosho wa mruziro Mtume mkono wa bisho jihadi, wasabaru na nko sabarito, inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Zote mujitu takuondoka takwasameha masahaba kama ayo Suhaib ar-Rumi radiyallahu anhu wardah, na kuhadam lam yashhad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mashhadun qat illa kuntu hadira, takenda Mtume katika zita hata zimoi illa nami baliko katika zita za Uhud. Kabila masahaba Uhud ni wakulu wa Badri ni wakulu na walimu zita za Uhud mala kile Saidina Hamza ulela, Saidina Mus'ab ulela na yeye walimu ondoshele pete salama. Isa waliko ni sahaba forti tarafa kuinda chila tilantale moi kama ina khalbini kako tu. Isa dire watu chila wakasiri masahaba kula wakasiri michenda naye nikaa Saidina Umar bishira kaya ya ma'shar Quraish laqad alimtum anni min armakum rajula, na iwajisa sura takuna yuko ni sirri kwa min takku khatari kama amika kuinda hadire wa ayma Allahi la tasiluna ilayya hatta armi bikulli sahmin ma'na kumrapila mujitu tukile ntaleka apa mkononi kaka nazo takujaribu khusum gharibu ya takizilatira filari hizi moi takwamita msazo ntako. Isa tena mambile chimaliza thumma adribukum bisayfi, baada ya bigantale na kukaruhu takutinda chitacho nako kama ni mubli hatta la yabqi fi yadi minhu shay, pakka mkononi kaka isisale ntale ichiwamo ntale wewe moti woto. Isa dire hadire faqdimu in shi'tum, kama ni wabli mtasulo na jaribe mina kendra wa in shi'tum gala gala watu sa pezo mujitu na dini dalaltukum ala mali chiwani nanko nasula maskini ndoshere pete pesa nyingi pete fanyiza kazi chiarushiza chifanyiliza kila kitu pete pesa nyingi chiwawe nanko nasula mimi nakaenda kinonyeza mali yote ya kopi watatrukuni wa sha'ni ratani minivukiri mali yote yake ondoshele wapele faqabilu an ya'khudhu mala watakuja sirilo hadi khair uchitalle mali chigawishe shari kipate salama sa washtara mali baada hapo nakabiloa chondoka chigura naye chendra Suhaib fanya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye meno moi kama di rabiha albay'u aba Yahya, rabiha albay'u aba Yahya, biashara yawe mujitu fanyizo nayo kuwawe chako chote tomele chilasile ka ajili ya kumera radhi Mtume na mujitu hadire biashara ipete faida nkulu. Mtume wa sallam mene tukapako tabire mambie rabiha albay'u, biashara ya fanyizo na mujitu hiyo liwani wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, tomele ruhuye na kendra na mali yake yote lasile kwa ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kabiloa baada ya hijra ondoshele hudhurile zita zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam muda Saidina Umar ondoshelo karkaye na salisho sala ya fijiri tilazisu Saidina Umar patishilazisu kabiloa tashtilo iziwa chimvuya hapo Saidina Umar radiyallahu anhu warda. Ayuha alahbabu fillah, wallahi dini ida ishkoma kama tezo ndio sondoke khteleza salayo sondoke kumdhulma menziwo sondoke kudharawa Qur'ani wenziwo wapishiza wenziwo chao chote wakuzila wenziwo andishila majabali ya hewesi yao china Saidina Bilal Mtume vunzila minoye bishila panga mpaka chuma chinge chitani kake sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa na kuondokana kudharawa dini si khilile hayya ala salata takambele afanya jilata dhulmi Qur'ani shika tukijiwisha takenda mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala. Nkabiloa sahaba kama huyu muda Saidina Umar ondoshero durila kachisu amara Suhaibun an yusalli bil muslimin, mamurile Suhaib hapo Saidina Uthman.
Sayyidina Ali unaye katika daraja waje wakulu wakulu hadire mambile ondoka salishawe wantu ila an yakhtara ahlu shura alkhalifata aljadid, mpaka kuondoka huko mtala khalifa mpya ondoka awe salishawe wantu. Hiyo ni moi katika sharafu nkuru ondoshero sahaba kama huyo nakabilowa sahaba kama huyu rajulun waliko muntu mujitu subhanahu wa ta'ala malaa qalbahu bittaqwa, mujitu yazizi qalbiye kumtia mujitu, walwara kuondoka ikhtala injia halali, waljihad na katika jihadi, walinfaqi fi sabilillah tuondoka shpendo kutomora katika dila mujitu, wa it'ami at'am shpendo kulisha masakini, wa fi'li alkhairat kila jawabu ya khairi ya chabiloa chondoko shpitombele, wa tarku almunkarat chondoko munkari na jabu mbovu zote chispa mongo hadire liyahya fi jannatin arduha as-samawati wal ard, kaye izi zote shfanya kuwaye na kiingira katika jannatin arduha as-samawati wal ard, nawe zote hizi shfaramikile uiddat liibadillahi almu'minin, mujitu wadarbishirize hizi zote kama muntu utakuwa taqi, muntu utakuondoko takurehmu wantu, muntu utakulisha masakini, muntu utakufanya munkari jambo mbovu takiepuka, takidordo sala takishikamana na Qur'ani, takifanyilizo mujitu hii takuridhisha fanya mujitu haridhiki yawe tafanya mihkanta hapa mujitu takuridhika takuridhika kalanta mujitu haridhiki hapa kukodhokodho wantu wanakenda kwa hamato wantu ondoka hiyo si kalantile mikalanta isa hata saa hizi hapa mujitu ni radhi mukewa huko wana wako hata saa hizi ni masiku saa 5 6 7 yana hapa shikasize sahaba masiku mazima chondoka fanya ibada abila lata ibada mujitu radhi nikenda khair kanta mkeo na wana wo punguza ibada fanya wakati na kuondoka kwa isa tena we ibada tunafanya na kenda kikantele barzani muke haki tunampa wana haki tunakuapa na kikantele barzani ibada ya mujitu mtu bila lata punguza. Sasa tena zintu kama hizi lazima chondoke chibarate chondoke shtumikile awa wakomele wepete radhi za mujitu na kabilowa sahaba kama huyu walikumudaye maka wa 38 wa hijria ondoshele file ye umu miaka 73 ondoshele Suhaib Rumi zishila katika muyi wa Madina kama Mtume sallallahu alaihi wasallam fi Baqi'i al-Gharqad ondoshelo salishizo sala ya janaza yake ni Sa'd ibn Abi Waqqas min al-mubashirin bil janna radiyallahu anhum wa radu anhu. Ayuha alahbabu fillah, isiwe ni kisa sura zalila, ni kisa sura sura, lakini kumbuka menzao ufungile hapa kwa menzio pishiza kachuma mimenziwa takatiza kachuma hata na maichuonowa mina insha Allah sala stirezi min mtume vunzila yino kasani minami sunna zistelezi mitakwallah na mitakudadharata mitafanya huyu tomeruhuye tomele mali tomeleni venawe tuzoe venawe tomeleni moja kadri ya dadhali ya madamu mina midadharete hiyo tunasoloa chidadharate kumtia mujitu chidadharate nyumbani kitu shite Qur'ani sala wakati wa sala chidadharate sunna za mtume chijarawe na kabiloa insha Allah tutakulewa hapa duniani na akhira biidhnillah alkarim. China mnomba mujitu subhanahu wa ta'ala chondoshero wakati huyu wa khairi oni ndara nini chondoshero chinakosomo wantu kama awa mujitu nasi nashpa sifa kama zao insha Allah taala nashfanya katika wantu watakuwa waliwanilo mabjana witu insha Allah mujitu atira mahaba kuondoka kwa penda masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam, kuondoka kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujitu subhanahu wa ta'ala nashkumanganya nao jisasi kuwashukura ka fadla na ihsani zasi wachondokelo shfanyilizo sichiko hayi kenda kuziarata kabri zao kenda hapa mahala kama awa chenda hapo masahaba 10,000 wamuatila zila kulu wamuatila zila mikono wamuwa majaraha kwambia jazakumullahu anna wa anil islam khaira mujitu na jaza khairi insha Allah. Ya ahbabu fillah, ni siku za khairi, siku za baraka Ramadhan na kinenda masiku aya katike menewe jalla jalaluhu takula tawantu hurri na mulo mujitu wote nashkabia insha Allah taala. Mujitu subhanahu wa ta'ala mpaka isa Ramadhani wantu wingi wasamehe la madhambi chiwasi nashkusamehuwa karahmai nasi nikusamehe insha Allah taala. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika mwezi huyu karahmai takpa wantu ibada ya Lailatul Qadr hachistahiqi za amali zetu ni zihaba madhambi yetu ni nyingi, lakini yeye ni rahimu nasi nashpi insha Allah taala.
Mujitu muyi witu na chizidira amani wabjana fungula kazi za khairi na baraka inshallah taala. Tawanayo wake na fungula wake wa khairi, tawanayo wabli na fungula wabli wa khairi, awaje wazee wafiru mujitu na rehemu, awaje maridhi wa kuzilini maskini na kwa wadho mujitu subhanahu wa ta'ala na na taafia mujitu nashta fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما. لا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.